Kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?
Pole baba.
Asante mwanangu, vipi upo?
Eh.
Kabisa eh?
Mm.
Ukiona kobe amepandishwa kwenye mti ujue amepandishwa na mtu, sawa eh?
Haya.
Aya, njoo mwanangu. Anko, njoo. Njoo. Mjomba, unaitwa mjomba nani? Kaa hapa.
Ros, Ros. We, vipi?
Shwari mwanangu.
Okay. Unyama mambo.
Poa.
Sasa sikia mzigo. Nimekuja na mzigo. Kaa, kaa, tulia. Kuja na mzigo hapa tayari maelekezo kama tulivyokubaliana. Pako sawa? Sasa kuja na mzigo huu hapa tambo. Tambo ya.
Mimi ndo maana nakukubali mwanangu.
Usijali maelekezo, sikia sasa. Kwa hiyo sasa hapa inabidi unizingatie mapema.
Yaani hapo ni ishaisha, yani uwe swazi.
Ehe, kama tulivyokubaliana, kama tulivyokubaliana. Asilimia ngapi? Asilimia ngapi?
50, 50, 50 yako ipo mwanangu.
Kwa uhakika sana mwanangu.
Baadaye, baadaye.
Sawa, ngoja mimi nielekee, napitia huko kabisa.
Kazi wasikuone mwanangu. Au katai mwanangu. Eh, humo humo.
Haujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Babako yupo?
Ndiyo.
Naomba niitie.
Baba,
Na mwanangu.
njoo huku.
Ah. Sawa. Na mwanangu. Ah. Habari?
Salama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo zako.
Karibu sana.
Asante.
Mbona umenyong'onyea sana?
Yaani acha tu.
Ah, usinyong'onyee hapa, ukishafika hapa bwana kwa balozi. Hapa ni kwa kiongozi wa serikali, sawa eh? Kuna shida?
Ndio najua kwamba niko kiongozi ndio maana nimekuja.
Ehe, karibu sana.
Nina shida ndio.
Mhm.
Yaani jana nilikuwa nimetoka hivi.
Njoo tuzungumzie hapa. Kwa sababu sasa hapa inabidi usiogope. Unajua kidogo mimi nishaanza kuwa mzee.
Yaani tatizo nina haraka, sina hata muda wa kukaa. Naomba tu nikuelezee shida yangu mara moja ili uone unaweza kunisaidia kwa namna gani.
Ehe, kuna shida gani tena?
Jana nilikuwa nimetoka dukani.
Eh.
Hapa mtaani pale duka la nani huyu? Huyu Tolutolu.
Ehe.
Nilipokuwa pale nimetoka tu kutoa hela. Ila natoka tu mwizi akanivamia papo, kachukua pochi yangu ilikuwa ina simu yangu humo ndani ina hela zangu. Yaani hapa ninapokuambia nimechanganyikiwa, sijui hata naipata wapi, labda unaweza ukanisaidia.
Unasikia? Hicho sio kitu cha kuogopa. Sawa? Eh? Haya matukio yote hapa yameshazoeleka sasa hivi yanafanyika tu mara kwa mara. Wewe usiogope, sawa eh? Kitu ambacho unapaswa kwa sasa hivi kufanya ni sisi tunaonaje kwamba namna gani ya kufanya. Ni kesho kutwa tu tutafanya namna ambayo tutaona kwamba ni namna gani nchi yetu nanili hii kitongoji chetu kikae kwenye namna ambayo ni nzuri. Sasa fanya jambo moja hivi, jambo moja tu zuri ili vitu vyako vipatikane. Sawa eh? Unatakiwa ulipie kitu chochote kwa ajili ya, unasikia? Unatakiwa ulipie kidogo ili ni waajiri baadhi ya vijana wakaenda kukutafutia. Sawa eh?
Kwa ajili tena, yaani jamani nimeibiwa. Hata huruma usinionee mimi.
Sasa wewe ukisema umeibiwa basi baki hivyo hivyo. Yaani unajua kabisa hapo umekuja serikalini. Sasa wewe ukienda serikalini moja kwa moja atakupatia. Lazima ni waajiri watu. Hapo uko serikalini ninachokuambia mimi si ni kiongozi wako. Unatakiwa unisikilize.
Sio kwamba unatakiwa tu unisaidie mimi kutafuta jamani. Mimi si mwananchi najulikana kabisa hapa.
Aya, ngoja nikuulize. Mimi na uzee wangu kweli niende nikatafute kweli vijana. Je, wakinikaba huko? Na vijana sasa hivi ndo hawa wameshaharibika.
Sawa, shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Nitafutie shilingi hata 50,000. Inatosha. Ndio.
Makubwa. 50,000 jamani.
Unasikia? Nenda katafute. Kama kweli unathamini vitu vyako.
Basi sikia. Samani, samani.
Na
Mambo yasiwe mengi. Mimi sasa hivi nakupatia hii hapa 10,000.
10,000.
Na ikipatikana hiyo simu yangu, maana simu yangu ni ya gharama. Ikipatikana na hiyo pochi na simu yangu na hela kama zikiwepo, mimi nitakuongezea hela nyingine.
Haina shida. Yaani cha kufanya haina shida.
Ila 50,000 pakubwa, 50,000.
We nenda tu, lakini hii bado ni ndogo, lakini anyway nitakusaidia.
Ikipatikana mimi nitakuongezea, maana hela zangu kila kitu kilikopo mle mle na simu kila kitu.
Basi haina shida. Ngoja niangalie muda sasa hivi. Mimi vijana wangu wako vizuri sana. Yaani hapo ukishafika huko kwenye kitongoji changu, vijana wangu wako vizuri sana.
Kwa hiyo nirudi leo leo au kesho?
Sasa hivi ni saa 6:10. Njoo dakika 20. Unakuta mzigo wako. Sasa hivi dakika 20 napiga simu kwa vijana wangu.
Dakika 20.
Wako huko huko mtaani moja kwa moja. Ngoja napiga hapa tena, napiga mbele yako, subiri.
Kweli? Haya.
Haya. Halo.
Hello mzee.
Vipi sasa kijana?
Safi.
Ah, fanyeni ule mchakato wa yule, kuna mdada hapa amekuja, kuna ameibiwa pochi vyake. Kwa hiyo moja kwa moja msa chini hapo kidogo, mimi nadhani nyie mtafanya mambo, sio?
Ni pochi aina gani?
Ni pochi ndogo dogo tu ambalo lina simu na vitu vingine vidogo vidogo.
Pocha kidada, maliza hiyo kazi.
Haina shida.
Nawaamini sana vijana wangu.
Mwambie kabisa ni nyeusi.
Ni nyeusi, ni nyeusi. Haya.
Imeisha hiyo.
Nenda kamalize kazi.
Umesema
Nimeongea nao, si ndio? Dakika 10. Sawa? 10 tu. Nenda alafu urudi. Dakika 10 tu uje. Mimi ndo balozi. Sawa? Naamini kazi.
Haya, nashukuru.
Ya tano ya sita inawahusu.
Shida Yanga kinachowaponza ni mdomo.
Na kiuhalisia Dube.
Karomo.
Jamani jamani. Shem jamani, hujamuona baba Asna jamani, hujamuona baba Asna mimi jamani mwanangu.
Tulia. Baba Asna tulikuwa naye hapa muda si mrefu hapa.
Kaenda wapi jamani?
Hapa tulikuwa naye muda si mrefu. Sasa hapa ametuaga mara moja, ameenda hivi mara moja. Vipi? Shida nini kwani?
Jamani, jamani Shem jamani jamani mwanangu mimi amepotea jamani, nimetoka kununua keki birthday yake leo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa jamani.
Hey.
Shem, tulia tulia.
Hapa tulikuwa naye muda si mrefu, yani kaondoka sasa hivi katuaga ameelekea mara moja.
Ameenda wapi jamani mwanangu?
Tulia tulia.
Shem, hebu tuelezee vizuri Shem.
Jamani Shem, nisaidieni mimi, naombeni mnisaidie mimi jamani. Nisaidie jamani, popote alipo jamani, naombeni mnisaidie mimi nimpate mume wangu jamani, baba Asna jamani.
Tunakupeleka. Sasa wadau.
Fresh mwanangu.
One time.
Pamoja sana.
Amawakosha
Fresh. Samaze gusa chia.
Narombe hiyo.
Sema swala la kugusa.
Niacheni msema niacheni. Unajua uchungu wa mke huyu. Unajua uchungu wa mke. Unajua uchungu wa mke huyu. Unajua mlifanya nini? Unajua mlifanya nini? Niacheni nimesema. Niacheni. Unajua uchungu wa mke. Unajua uchungu wa mke. Amechukua utamu wangu. Niache, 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 niache. Unajua mlifanya nini huyu? Unajua mlifanya nini? Sikiza, nisikize, nisikize password. Nisikize Msukuma. Baba Asna ni rafiki yangu na ananijua. Baba Asna ni kutembea na mke wangu. Niacheni nimesema. Niacheni.
Jamani baba Asna aliyokukuta jamani baba Asna husikii jamani, kila nikikwambia tena na wanawake husikii jamani. Nikufanyia nini wewe mwanaume wewe lakini mbona uko yaani wewe mwanaume ni mpumbavu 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 jamani. Nimekuchoka mimi jamani. Huko nimepata balaa gani mimi jamani? Huko hapana dada jamani.
Kafungue faili kwanza, kafungue mgonjwa mume wako.
Iwa mimi jamani.
Tuhudumie, pole, karibu. Karibu.
Asante dadangu.
Usijali. Mgonjwa anaitwa nani?
Onesi. Hapa hivi ingia pale chumba kile pale kwa daktari utoe maelezo kuhusu mgonjwa wako. Uharakishe mgonjwa wako yuko ICU kule. Tunakusubiri.
Sawa sawa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Samuel Daudi.
Samuel Daudi. Unatokea wapi?
Mtaa Seke Seke Seke.
Pole, pole.
Seke Seke hapo.
Ay, pole pole.
Mtaa
Namba ya simu naomba.
0787315658.
Sasa hapo utalipia faini na kumuona daktari.
Aya, ni wapi dadangu?
Nenda hapo kwa daktari.
Hapo chumba cha Aya.
namba 2.
Mnaomba jamani, nimevurugwa mimi jamani, daktari. Hebu naomba unisaidie mimi jamani, nifanye nini? Nishauri.
Pole sana. Ehe, mgonjwa amekuja na majeraha mengi sana. Sijui amekutwa na nini.
Daktari, cha kukueleza hapa, huyu mgonjwa amefumaniwa.
Amefumaniwa?
Ndiyo, amefumaniwa.
Aisee. Mbona ana majeraha mengi sana?
Kapigwa huko. Yaani hata hivyo bahati nzuri ni hao marafiki zake ndio wamemsaidia. Katoka huko amepigwa ameiva, anakuja ananidondokea pale mbele. Supuzi mimi mwana ananiaibisha. Cha kwanza mwanangu amepotea, cha pili hivi tena anani
Taratibu.
Sio taratibu daktari, vitu vinanipa hasira hivi mimi jamani.
Pole sana. Najua unavyojisikia. Sasa mgonjwa
sina jinsi yani kama inawezekana mchomeni sindano afe, maana ana faida, mtoto wangu amepotea afu yani ndio hivyo ananiletea majanga ambayo haeleweki, yani anazidi kunipa magonjwa mengine.
Punguza jazba. Kila kitu kitakaa sawa tu.
Aisee, nyie wanaume nyie. Najuta mimi kuolewa na huyu mwanaume mimi.
Sawa, sasa wewe unaweza ukatangulia pale. Utakuita.
Sawa.
Daktari, haina shida.
Pole sana.
Aya, sawa daktari, haina shida. Yaani wanaume kama hawa.
Umerudi eh?
Nimerudi vipi?
Ah, sawa. Kwani pochi yako ilikuwaje?
Ndio hii.
Ndio hii?
Eh.
Ilikuwaje kwani?
Ilikuwaje nakwambia ndio hii.
Aise, pole sana. Lakini
nikupe 10,000, si ndio?
Ulinipa 10,000. Niongezee tu 20,000 au 40,000 yangu chap.
40. Shika hizi hapa.
Hii shilingi ngapi?
Chukua.
Unajua vijana ambao nimeajiri?
Basi shika na hii haya.
Ngapi? Hii shilingi ngapi?
Jamani, hizi 20,000 na ile pale 30,000
Sasa tulizungumza hivyo isee. Unajua ndio maana mnaendelea kutekwa.
Basi Shika hizi basi.
na hapo bado hamjasema. Haya, haina shida.
Asante sana, nashukuru.
Siku nyingine urudi. Haya.
Yaani daktari, nakuomba dada yangu, yaani kama inawezekana mchome sindano afe.
Dada, hebu nyamaza kama una neno la kuongea. Umemleta hapa tumtibu apone au afe? Hii ni hospitali. Sawa. Hizo hasira zangu peleka kule. Tuko hospitali hapa.
Pate mwanaume kama huyu tatizo tu.
Basi ukiona kama ni tatizo, mwache, watamchukua wengine. Karibu daktari.
Asante. Vipi hali ya mgonjwa?
Anaendelea vizuri, tumemwekea drip kwa sababu kwa namna ambavyo nilikuwa nimemwangalia, basi nikaona kama vile amepungukiwa maji, maana damu nyingi sana imevuja huko.
Okay. Sasa mgonjwa inaonekana amepoteza damu nyingi sana. Lakini atakuwa sawa.
Ndo tulitaka baadaye tumpe Cyclonike kama itawezekana, kwa sababu si ndo inaongeza damu.
Ndio.
Nataka baadaye baada ya masaa 6 tutaweza kumpa hizo.
Sawa.
Sasa ina shida.
Shida tutabadilisha na drip.
Ah, ina shida.
Kesho.
Yaani wanaume hao jamani, wangemuua tu. Ah.
Pole sana. Pole sana. Sasa mgonjwa wako muda sio mrefu anaruhusiwa, ila kwa mambo madogo madogo kama sindano na nini atakuwa anakuja kupata hapa. Sawa.
Ah, haya sawa.
Huyo walete mganga Magalinga, huyo walete mganga Magalinga, huyo walete mganga Magalinga. Karibu, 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 karibu. Karibu.
Karibu mama, karibu.
Ndio, karibu.
Sasa mganga, mimi nina shida moja.
Karibu, kilingeni wengine viatu.
Vua viatu. Mganga anasema vua viatu.
Vua viatu
Mganga anasema vua viatu.
Haya.
Mganga, mimi shida yangu moja.
Ile.
Nimekuja hapa kwako, nimeelekezwa mganga.
Ndio.
Kwamba nikija hapa kueleza shida zangu mganga utanisaidia. Nitaje nipate dawa mganga.
Ndio.
Yaani nitakapotembea huko mtaani kote, kila mwanaume anipende na anipe hela bila hata mimi
Naenda kuing'aza nyota yako. Ing'ae kila sehemu. Utambe kama nekta. Kila unapopita uonekane. Ung'ae kama platinum, kama Zuchu, kama Wema. Nalimaliza leo. Wacha, si unataka upate mlibomba. Mapendeshe. Nalimaliza. Wacha, wacha, wacha. Kamata mama. Kamata kwa mikono miwili. Kamata kwa mikono miwili. Haya. Utakuwa unaitumia. Ukitaka kutoka unapaka. Sawa mama. Na usitumie poda yoyote zaidi ya baby poda. Sawa. Acha weka kilinda mkoba hapo mama. Haya mama.
Nenda kwa amani dada, nenda kwa amani. Nenda kwa amani. Nenda kwa amani dada. Nenda kwa amani. Nenda kwa amani.
Mama Lulu. Mama Lulu upo shogangu?
Nipo shosti.
Nimekuja shogangu tengeneza hapa nywele, sio nywele zangu zile zimeharibika yani.
Naziona mwanamke mzima unatembea na nywele hazieleweki zimetokea wapi?
Zimekatika yani wewe Ah, wewe acha yani. Hela hii, hela doro ndugu yangu.
Hela gani? Hela gani?
Naona kashogangu hapa kapendeza.
Ngoja nimalizie kumwekaeka na huyu naye kaleta fomu nayo usiweke serious sana.
Ngoja nimsubirie subirie hapa shogangu.
Unaniboa sasa. Uko saluni saa hii kuchangamka.
Una shida gani wewe? Hebu nimalizie niondoke zangu.
Uko saluni. Tulia, nakuja kumaliza. Ngoja nimfunge funge huyu kidogo, aweka hapo chini.
Ya shogangu hizi nywele.
Yaani
Bado umeshamaliza hivi?
bado kidogo shoga yangu. Sina huyu naye vinywele vyake ndo anavitonea tonea, sio alikuwa wapi kusuka kipindi wengine.
Mapesa umeona nitunza kwanza. Lakini kanikuta ujue.
Ah, si haraka haraka tu mimi za mkono.
Shoga yangu tulia. Haraka haraka, si mnaelewa tena mimi mwenyewe sipoi kwenye hizi kazi zangu, si ndio?
Anakuelewa shogangu, ukinisuka kila mtu mtaani anauliza nani kakusuka?
Ah, si ndo Mama Lulu mimi mwenyewe.
Ah, kweli nakuelewa shogangu. Tena saluni nyingine tofauti na hii, yani ni humu tu ndani.
Sasa shoga yangu sasa na wewe na hizi nywele osha shoga.
Ah, shoga hela, nisuke tu.
Nywele chafu.
Mbona hizo nywele zimekaa vizuri tu lakini bado unamsodoa mdada wa watu.
Yaani nakwambia Mama Lulu
Nywele chafu, nywele
Ana shida gani
naye.
chafu, nywele chafu.
huyu?
Nini?
Ana shida gani mwanamke huyu?
Yaani Mama Lulu sio nataka nimuongezee tu hela. Mimi
Wewe angalia hela, sio kuangalia nywele kama chafu sio ni nini. Ndio kazi yako hii.
Ah, nywele chafu hizi. Sijui mimi nawaambia tena mnajua tena
basi nipe ofa
Ndio maana akaja saluni kwa
mabinti.
mwenzio.
sababu nywele zake ameona ni chafu ndio maana akaja saluni.
Akaja saluni kwa hiyo nimpe ofa au sio?
Mimi mteja wako, nipatie hata ofa unyoshee hata.
Afu Lulu atakula nini au sio? Lulu atawakula nyie.
Hebu kwanza nisogee, maana naona huo mbeo unataka kunoga.
Baba Lulu si yupo. Wewe unamlealea huyo mume wako?
Baba Lulu yupi? Ana habari ya Baba Lulu mimi namlea jamani.
Sio Baba Lulu. Baba Lulu unamlealea hata hela matumizi.
Toto mayai.
Acha kabisa.
Yaani
Acha tumtunze.
Wasukuma nyie acheni tu.
Haya.
Kukosea huku njia.
Kukosea gani wewe mama, tumekutunza ulikuwaga mwembamba wewe.
kukosea njia kiaje?
Si ulikuwaga
Hey.
Sasa
mwembamba wewe.
Nisicheke.
saluni imemnenepesha shoga yangu.
Sikia shoga yangu, kipindi kile anakuja huyu.
Eh.
Alikuwa kutamani hata kumwangalia.
Wacha.
Kembamba.
Lakini sasa hivi akipita sehemu watu wanamwangalia, wanamuona.
Kipindi natafuta maisha au sio?
Maisha gani?
Maisha mimi natafuta. Kwanza shoga zangu nisubirieni kwanza, mmesikia?
Nini tena?
Nini tena?
Mmesikia yalojiri huko mtaani? Ah, si baba Asna.
Tukae vizuri.
Kafanyaje?
Geuza kichwa nikiwa nakusuka kwanza, umbea.
Shoga yangu. Huo ni umbea shoga yangu.
Unaongea mdomo.
Haya shoga yangu.
Mdomo ndo naongea. Hamjasikia kwani? Baba Asna, huyo baba Asna mnayemjua nyie. Na mama Nice. Si wamefumaniwa huko.
Umefanywa na nani?
Wewe.
We jamaa, ilikuwa vurugu huko mtaani.
Kule mtaani kwao?
Ndio.
Na wewe shoga yangu kaangalia tu na ninapokujuaga.
Ah, shoga msa.
Hivi unajua kuna
Kwa umbea.
siku mimi kashie kunifuata na mume wake natoka naye. Huyu.
Huyu Mama Lulu.
Hey, shoga yangu.
Huyu naye kwa umbea jambo.
Niko zangu bize na mambo yangu. Huyu hapa. Sasa kafumaniwa na mama nani huyu? Mama Nice, mama nani?
Mama Asna, shoga mna
Mama
Imekuwaje sasa?
imekuwaje? Na vile wanajifanyaga mashoga basi.
Na unapojifanyaga wewe ndio unajua kukomesha wadada wa watu.
Hivi mnakumbuka ile siku? Ile siku hivi mnakumbuka ile siku
Kimekunuka.
Siku ipi tena?
kapokelewa na mtoto Mama Nice. Basi Mama Asna mwenyewe yuko busy, mama wa watu huku na huku kamkimbilia huku na kule.
Ah, ile siku.
Shoga. Ja basi wamefumaniwa. Huku mtoto kapotea.
Wapi tena?
Mama Asna ni analia tu, mwanaume wake kafumaniwa.
Mungu wangu.
Hivi yule mwanae bado hajapatikanaga?
Hajapatikana shoga yao.
Walisema kama amempeleka sio kwa balozi, balozi sio atafute nini?
Jamani na kile kitoto.
Imekuwaje tena?
Balozi mwenyewe huyo, balozi wenu kwani hamumjui?
Umaskini huu, umaskini huu. Angekuwa si tajiri angekuwa ameshafanya mambo hapa alikuwa.
Kwa shampata. Sasa
Kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?
Je, wapo pamoja si nani?
kwa balozi. Kazi yangu kucheka mimi nitafanyeje?
Kwa kweli.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa ukachukua maamuzi gani na wewe?
Sio mbaya tu nimekuwa bidata nije nitangaze kama kawaida yangu.
Kama kawaida yako shoga yangu.
Habari zenu?
Hazimi data, hazimi data.
Salama.
Mambo zenu?
Poa.
Fresh.
Wazima.
Shoga poa.
Kama unavyotuona mama.
Mbona baada ya kuniona mimi mmeshtuka? Nini mlichokuwa mnakiongea?
Tushtuke kwani umekuja na radi wewe naye?
Sasa kajuaje kama tumeshtuka?
Mkatulia.
Ah, Nimeona mazungumzo yenu ndo maana yani nimewasikia huko nje.
Yaani ni kwamba sisi tulishtuka au mazungumzo ndo alishtuka?
Hivi mmekosa haya nyie?
Jamani, mwendee taratibu mwenzenu.
Eh?
Eh?
Mmekosa haya kweli dada mtu mzima wewe.
Yaani ndio tulikuwa tumesubiri sisi utuletee.
Mama Lulu naye kujua mimi shogangu.
Niambie shoga yangu.
Tumesoma wote kuanzia chekechea mpaka sasa hivi.
Sio tu kusoma hadi kucheza wote shoga yangu.
Kwani kusoma kuna shida gani tena?
Niambie kwani kuna nyimbo na unakuja na jazz balo iko huku, shida nini?
Wewe ulikuwa unaongelea mada gani hapa?
Ah, kumbe mada tulikuwa tunaiongelea. Hii mada mbona mtaani ipo? Mada gani ngeni sasa?
Sasa kama unauliza na huna daftari unaandika wapi sasa?
Kwa hiyo shogangu hata kustiri makucha ya watu unashindwa.
Makucha yapi?
Sikia shoga yangu, kama anauliza mada, daftari liko wapi aandike?
Shoga mimi nisicheki. Mambo yakitokea mtaani unanijua mimi. Yaani mimi ni ya kulibeba nalibeba kama
Au ndio hiyo kufanya.
Yaani mnadhani sijawasikia? Eh? Hivi wewe dada mtu mzima kweli wewe umekosa haya?
shoga yangu, unachokitafuta utakipata sasa hivi. Usinione hapa.
Na kitafuta nini sasa? Utanifanya nini wewe?
Sema hapa na kichwa cha mtu.
Hivi naomba niulize,
Utanifanya nini?
Una kichwa cha mtu.
wewe mama Lulu, hebu naomba niulize. Kwani shida ni nini hasa?
Mwili wenyewe mwembamba kaa sindano shoga yangu, afu unataka kuja kupigana.
Kwani nyie hamjui mlichokuwa mnakiongea?
Kwani ni uongo sasa, si ni ukweli?
Na masikio yangu mimi.
Sasa si ni ukweli au?
Hebu kwanza nikuongee shoga yangu. Kwani kuna kitu cha uongo hapo kimetokea bwanako kazi?
Ehe. Mkaona mmewini sana. Yaani mmewini kunitangazia habari zangu huko mtaani kote.
Kwani mtaani asiyejua ni nani wewe naye kelele.
Hivi wewe mama wewe jamani, wewe mama Lulu wewe.
Hebu shoga yangu hebu amka kwanza na wewe naye binti.
Wewe utanifanya nini?
Mtoto mwembamba.
Wewe.
Nilijaribu kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?